Mtazamaji, kama unavyotazama, tupo kwenye duka la Sandaland na hapa kinachoendelea ni mashabiki na wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba, underline ya Bijo akiweza kununua jezi zao kwa ajili ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC, lakini pia kuelekea kwenye tamasha kubwa kabisa la Simba Day. Na tunazungumza hapa na wadau mbalimbali ambao wamefika hapa kwenye duka la Sandaland kwa ajili ya kununua jezi yao mpya kwa ajili ya msimu unaoanza hivi karibuni, na si mahali pengine, tupo hapa Kariakoo, karibu kabisa na ilipo makao makuu ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unatakiwa kufanya saa hizi ni kuendelea kusubscribe channel hii kwa ajili ya kupata notification na taarifa mbalimbali za michezo, na kubwa zaidi ni kuelekea kwenye tamasha kubwa kabisa la Simba Day. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, nyuma ya kamera ni Gerard Mzava ambaye yuko nyuma ya kamera. Mwamba ndo kama unavyomuona hapa, yeye anatilia uzi wake wa rangi fulani vya blue. Bwana, mambo ni aje?
Safi kabisa.
Wema.
Kwema.
Vipi uzi umekufurahisha?
Uzi uko vizuri, si umeona? Tuna test material mazuri.
Naona mambo sio mabaya mzee.
Sandaland amejitahidi, anatoa jezi ambazo ni quality. Msimu uliopita alitoa quality, msimu huu naona ameboresha zaidi. Tupo tunajichagulia, tunajiandaa.
Katika
Tukitoka hapa tuchukue tiketi, tukutane uwanjani.
uwanjani. Umejipanga vipi kuelekea kwenye Simba Day baada ya kupata uzi wako mpya kabisa?
Maandalizi yanaendelea vizuri na ukiangalia kikosi tulivyosajili na kama unavyoona tayari tamasha lishazinduliwa. Kwa hiyo sasa hivi ni mpela mpela, mambo oya oya. Tukutane tarehe 3.
Kwa nini kuchagua jezi nyekundu na kuchagua ya blue?
Ya blue naipenda, nyekundu ninazo. Yaani sio kwamba sina nyekundu, tayari nishachukua, chukua ya blue kwa sababu matukio yanakuwepo mengi. Kwa kila mtoko nakuwa naenda na jezi yake.
Bwana, pamoja sana, mimi nikushukuru sana mzee.
Pamoja sana.
Poa poa. Bwana, bado tuko hapa kama nilivyokuambia na nipo na mwamba mwingine huyu hapa, wekundu wa Msimbazi Simba, underline ya Bijo. Yeye hapa akiwa anavalia jezi yake nyekundu, wanalunyasi kabisa. Bwana, mambo ni aje mzee?
Asi salama, kwema kabisa.
Mbona naona unagonga huku unafurahia?
Nawaambia kwamba wana Yanga si wanatusema kwamba neno sanda, sisi sanda tunatamba nayo.
Na sasa hivi bwana, jana nimeng'atwa sikio na baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuambia hii sanda na maana kubwa sana kwamba kwenye ngao ya jamii pale kuna mtu anaweza akavishwa sanda moja kwa moja.
Nakwambia msimu huu kila timu tutakayokutana nayo mbele yetu sisi tunavisha sanda tu. Mwaka huu ni ushindi kwa kwenda mbele. Tunaye na mwamba mmoja hapo wanamuita
Ahoua.
John Charles Ahoua.
Naona
Mwamba ni hatari kubwa sana yule.
majina sasa hivi imekuwa kipengele kwa wachezaji wenu.
Nali Ahmed Ally anakuambia.
Ndio.
Ahmed Ally anakuambia hivi, yani aruki yeye anaweka tu wa.
Aruki anaweka?
Anaweka tu wa. Tegemee mambo makubwa.
Lakini una kuelekea kwenye tamasha leo sasa, nini unawaambia mashabiki wa Simba lakini pia wanachama wa Simba?
Niwaambia tu wajitokeze kwa wingi. Mimi kama mimi hapa nimetoka Shinyanga. Nimetoka Shinyanga kuja kuchukua uzi tu.
Chama siala bwana. Wewe kwa umepanda basi kwa ajili ya uzi wa Simba.
Yaani nimeondoka jana saa 2. Nimetembea usiku kwa usiku mpaka sasa.
Na safari yako kutokea Shinyanga mpaka kufika hapa kwa ajili ya kupata jezi mpya ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani na leo hii wewe unaondoka kwenda Shinyanga, si ndio?
Kesho.
Kesho unaondoka kwenda au wewe unasubiri mpaka Simba Day?
Siondoki. Nasubiri mpaka Simba Day. Yaani mpaka Simba Day, ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Shemeji umemwaga?
Nampelekea nachukua jezi kama 5 hivi.
Jezi moja umenunua shilingi ngapi?
42 tu.
Haiumi eh?
Hapana. Kwenye Simba yetu hata ingeuzwa laki tungechukua tu.
Kwa hiyo sasa hivi kuonga na kuchukua jezi kama tano, kipi bora?
Bora kuvaa jezi ya mnyama.
Kuliko kuonga.
Hapa.
Pamoja sana mwanangu. Bwana, bado tuko hapa kwenye duka la Sandaland kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwa hapa wanaendelea kununua jezi zao hapa. Na ngoja tuzungumze na mwamba hapa, maana akajaribisha nyeupe akajiangalia vipi? Haijakaa?
Haijakaa bado.
Hako naye haijakaa shehe.
Kweli haijakaa.
Haijakaa vizuri eh?
Eh.
Kwa hapa unaangalia jezi rangi gani nyingine?
Nataka niangalie hii nyeupe nyingine. Maana hii ni 4XL hii. Sasa ningepata angalau hata 3XL.
Pamoja sana mzee.
Pamoja sana baba.
Mwamba, nimeona hapa ulichagua ya blue ukarudisha, ukachukua nyekundu ukarudisha, ukachukua nyeupe ukarudisha. Unataka kuondoka nazo zote?
Wa baba, nataka niondoke nazo zote. Yaani hizi jezi tamu vibaya mno mzee. Yaani nyekundu ipo kali vibaya, Ya blue ni kali, afu nyeupe ndio imetisha kinoma noma mzee.
Nyekundu kali, ya blue kali, nyeupe imetisha.
Imetisha, unyama ni mwingi mzee.
Hapo naona ile umevaa?
Nimetoka Nairobi nimefuata huu uzi.
Oh, Wakenya unaona damu ya Kikenya.
Sio Mkenya, ni Mtanzania, ila
Ila ni Mtanzania ambaye anaishi Nairobi.
Yaani wewe ni Mtanzania unaishi
nimetoka
Nairobi, wa
Nairobi.
Nairobi, nimefuata huu uzi tu,
Kenya ndugu zetu hao.
Yaani ngoja kwanza. Kwa hiyo umeenda benki, umechukua mpunga, ukakata tiketi,
nina shughuli na
Kabadilisha hela.
ukaja Bongo kwa ajili ya jezi ya Simba.
nimekuja kwa ajili ya jezi peke yake na tukio tarehe 3.
Sawa sawa. Kipi hasa kimekufurahisha katika jezi hizi mpya za Simba?
Unalisubiri.
Mvutio, zina mvuto jezi, jezi nzuri kabisa. Kabisa kabisa jezi.
Watu wanasema neno sanda.
Sasa si mmeshaelezwa na mimi na bosi. Sasa ameshawaeleza.
Sunderland.
Ukiachana na Sunderland, ili neno lina maana nyingi.
Mara.
Ndio.
Sanda cha kwanza inamaanisha mwaka huu timu zote tunazivalisha sanda na tunazizika.
Ndio. Maanake mnaua.
Tunaua kabisa kabisa.
Nyinyi mnaua. Na moja mchezaji anaitwa Aua.
Unajua watoto wajinga wanaoongelea neno sanda. Unajua kuna vijana wengi wa Yanga wanavaa t-shirt zimeandikwa Fila. Lakini hili sanda ameliongelea sana. Hizo t-shirt sasa.
Neno fila wanasahau.
Fila analisahau lakini sanda ameliongelea sana. Na kingine hii sanda kuna neno moja hapa tumelisahau. Ukiachana na Sunderland, kuna neno linaitwa utasanda.
Ndio.
Yaani watasanda mwaka huu watakaa watatutulia. Kwa unyama ni mwingi mzee. Oa.
Sasa kuelekea
Ubaya ubwela.
wenyewe wanakuambia ubaya ubwela.
Ubwela.
Sasa tuzungumze kikosi kipo nchini Misri kikijiandaa na mchezo wa kuelekea kwenye Simba Day, lakini pia na michuano ya ngao ambapo mtaanza na mtani.
Ya unyama. Yes. Yeah.
Kwa the way unavyoona kikosi chako baada ya kupata ushindi wa mabao matatu.
Yeah. Mjinga asije na matokeo. Tarehe 8 naomba wewe mjinga usije na matokeo yako. Tutakuumiza sana. Mtani usije na matokeo tarehe 8. Unajua watoto bana, umeona? Ukimpatia kiwembe mtoto, umeona kikichezea chezea sana, kitamkata.
Ndio.
Umeona? Huyu mjinga tumemwachia sana mwanangu. Mtani tumemwachia sana.
Mbona kama yani unazungumza kama hujiamini?
Mwaka huu mwanangu sijiamini mwanangu. Au nitoe kapelo mwanangu. Unanionaje mwanangu?
Hapo confidence kama zote.
Wa mwanangu kwamba sijiamini. Wao boy Kenya. Hapo sisi hatuongei sana huu mwaka. Huu mwaka hatuongei sana. Kibu Denis amekosa kwenye nanili. Kibu Denis kama unavyosikia
Yakosa raha.
amekosa kwenye nini? Hajaenda kwenye pre-season hajaenda.
Yeah.
Tumemtuma mahali.
Ndio.
Tuna maana yetu. Yule tumemtuma, tunajua tumemtuma wapi.
Mbona
Akirudi tulia.
kuna ngoja, kuna wajibu anasema kama Zuchu tu. Mmetuma ya kutolea afu mwamba hajaibuka.
Kina nani Zuchu? Nani Zuchu? Kibu.
Wanavyosema.
Hapana, hapana, kuna sehemu tumemtuma. Mashabiki tunajua tumempeleka. Ni sisi kama mashabiki.
Mnajua
Viongozi hawajui. Sisi mashabiki tumempeleka mahali, akirudi kaiva. Unyama ni mwingi.
Vipi wewe umechukua jezi na shemeji umemchukulia au umejipendelea?
Nimeuchukulia ukoo mzima. Siwezi chukua jezi yangu, nimechukulia ukoo mzima.
Wewe unataka uko wako hamna Yanga.
Nimechukulia ukoo mzima. Hapa nimewatumia jezi machali yangu wa Arusha. Nimechukua jezi kama 17 hivi. Nimetuma jezi oa mzee, hela hivyo.
Alafu jezi moja 42,000
Na hapa hivyo mwanangu. Yaani hapa zimebaki change tu. Oh mwanangu, hapa change kila kitu nimekuja kama na 700,000 hivi.
kwa ajili ya jezi tu.
Kwa ajili ya jezi na zimeniishia mzee.
700,000 kwa ajili ya jezi.
Oa umboi.
Oya.
Oa sanda ni unyama mwanangu.
Pamoja sana mwanangu, umetisha sana.
Oh pamoja sana.
Bwana we mwananchi vipi?
Wewe ulitaka usemaje? Hebu muulizeni huko. Hawa tuwapige hawa wamekuja, hao ndio wachawi hawa.
Oya, oya, mimi kwa kusema kweli, hawa Simba hawa hivi wenyewe wanafanya ni wababe. Tukaa tarehe 8, huyo tarehe 8 tutapiga kama mbwa, tunapiga 8-8, lazima tunapiga zaidi ya 8.
Amelewa huyo. Huyu amelewa huyo. Kamanda kalewa.
Kwa tarehe 8 mnampiga goli 8.
Ndio Simba hawana kitu.
Wewe.
Simba wana nini? Eh? Simba wana nini?
Watu wewe wanakwambia umetumwa. Wewe Yanga Sunderland unafanya nini?
Huyu mchawi huyu, mtoeni bana.
Wewe Yanga unafanya haya sasa.
We tulia,
Mtoeni bana. Nani aliwaruhusu wachawi waje huku bana?
Wewe haya wanamtoa mchawi.
tulia.
Watu wachawi huku.
Wanamtoa mchawi.
Watu wachawi huku bana.
Wanamtoa mchawi.
Nenda huku. Hao ndio wameleta mizimu hapa.
Ni mshabiki wa mshabiki wa Kuala Lumpur huyo, wanamuita mchawi. Anafanya nini Sunderland mchawi?
Wachawi hatuwataki. Wachawi nikikutana na nyie wachawi mtawaumiza.
Unapiga kama mbwa.
Ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubwela.
Pamoja sana mwanangu. Bwana, bado tuko hapa tunazungumza na mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba Kuala Lumpur Malaysia, wana lunyasi wako wenyewe na timu yao. Bwana, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Naona mapema zaidi una jezi yako ya rangi ya blue hapa. Mambo sio mabaya.
Ndio.
Yaani kama usajili vile bwana.
Umeona?
Bwana, naona mashabiki wa Yanga wanaumia sana.
Umeona kitu hichi? Yaani hiki kitu hiki kitu
Naona kitu mo kola, kitu sanda. Naona watu neno sanda linawauma.
yaani ukitoka hapa ukienda ukweni tu.
Kwa nini linawauma?
Umepiga uzi wako kama huu mnyama sanda hii.
Ndio.
Ah, mwanangu. Baba mkwe yeye mwenyewe anaweza kukwambia bwana mwanangu, mtoto wangu huyu hapo, wewe chukua, achana na mahali.
Oa. Wewe unataka kuniambia jezi ya Simba unaweza ukaolea?
Vizuri tu.
Haijalishi kala.
Haijalishi kala, yani wewe kama unavyoona.
Sasa shida inatokeaje kwa mfano umeenda kwa baba mkwe Yanga inakuwaje?
Kwa baba mkwe Yanga akiona uzi
Pengele. Wale wanakuambia cha kivaa Yanga hichi zinawasha.
lazima imwashe, si unajua mchawi yoyote, mchawi yule akiingia kwenye mtego tu amona anaruka ruka hivi anarudi pembeni.
Pamoja sana. Umechukua jezi rangi gani leo?
Nimechukua jezi white mwanangu. Nimechukua jezi nyeupe.
Nyeupe. Jezi nyeupe, kwa nini imekuvutia jezi nyeupe?
Nimeipenda jezi nyeupe. Rangi zote nazipenda, lakini naanza moja moja moja. Naanza nyeupe, baadaye nyekundu na kumalizia blue.
Kwa leo umeanza nyeupe. Hapo nyuma tunapiga jina gani hapo?
Mrs. Mark ndo baba yako.
Mrs.
Bwana Mark, yani Mrs. Mark ndo baba yako.
Bwana, hii jezi inagongwa leo jina la Mrs. Maki. Tulia hapo hapo. Kuona vitu vingi sana. Bwana mwanangu ni aje mzee?
Gudi gudi mzee baba.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Nakubali sana.
Nasikia hiyo wananchi wanashindwa kulitamka.
Hawaelewi, lazima waelewi. Lazima wasielewe. Kwani waelewe mapema hivi? Lazima wahangaike.
Mbona mwanangu naona kama jezi mbili
Nazo jezi za kutosha yani. Baba, hii ndo atanipiga jina kwanza hapa nyuma.
Hapo tunapiga nani hapo?
Hapa napiga Carl.
Kali.
Carl, C A R L.
Kali. Naona pale. Chicheki pale director Mzava pale. Jina likitoka kwanza kuna Ubaya Ubwela, afu Carl, afu na Mrs. Maki. Hao tumetoka kuzungumza nao muda si mrefu hapa. Bwana, kikosi kimesajiliwa.
Ndio.
Kiko Misri. Busta lako unaliamini?
Sana. Kwanza tunaanza nao ngao ya hisani, lazima tuwaue. Mapema tu.
Watu wanakuambia oh, Ubaya Ubwela, Kibu kasema. Tumeanzia nyumbani.
Na mimi najua Kibu kule ameenda kutulia kidogo na atarudi. Na uzuri tunaamini kikosi chetu. Kikosi kina uhakika, hata Kibu asipokuwepo sisi tunaua. Yaani hata akicheza watano lazima tuue ndani mule. Tunajiamini sana.
Vipi mwana? Lakini nasikia leo asubuhi taarifa za Elia Mpanzu zimeanza tena upya. Viongozi wenu wameenda tena Kongo kukamilisha dili.
Hamna chochote bwana. Maneno maneno tu, lakini uhakika upo mzee baba.
Uhakika upo. Chama unaliaminia?
Mapema sana. Sana, naliaminia nguvu moja.
Haina noma. Pamoja sana mwanangu. Good.
Unaangalia Jehova Jire TV.